Kwa sababu Aziz Ki ndo mwanaume ambaye ameweza kumeneje Hamisa na gharama zake zote. Akitaka sijui aende kubadilisha shepu Uturuki, Nigeria, sijui China, sijui India, anapelekwa kwa gharama za mume wake. Akitaka G-Wagon anapewa, akitaka gorofa anapewa. Jamani, Aziz Ki analipwa hela nyingi na Hamisa anafaidi sana hizo hela. Ila watu wana maswali. Kaa nakwambia rudia ya Resti. Ya Resti kafanya jamani, mbona hatujamuongea Resti leo? Ila Keri unaonekana una nidhamu sana. Hey, mimi na nidhamu jamani, mimi najua kuishi na mazingira. Yaani binadamu yote lazima ujifunze kuishi kutokana na mazingira. Huyu unaongea na mtu gani? Unaongea na mtesi mwenzio, tunaongea kimbea. Nikiongea na mheshimiwa, naongea kiheshimiwa. Nikiongea na mtu ambaye najua amenizidi umri, najua kabisa huyu ni mamangu au babangu, naongea naye kwa heshima. Mtesi, jifunze hiyo, itakusaidia sana. Sasa hivi unafanya nini biashara? Jamani, kuna watu ambao wanafanya biashara, huenda wengine sio wamiliki wa maduka. Unajua watu ambao wanakuwa wamepewa kazi ya kuuza duka wanakuwaga kuna muda wanaongea vibaya jamani. Mimi isha nikuta kwa wafanyabiashara wengi tu. Tena ikiwa kimoja nishai kunikuta mimi kwa Shilole pale. Nimeenda kwa Shilole, nimwambia nataka kukutana na Pili Kitimtimu. Pili tumepatana tu, tukutane kwa Shilole leo, tuenda kwa dada yetu siku nyingi tukale makange ya Firigisi. Nikasema sawa tukutane kwa Shilole. Mimi ndo nikawa wa mwisho kufika. Nasema bwana, nampigia Pili, naona namba yake inatumika busy. Karibia nusu saa namba yake inatumika. Nikamwambia mimi nimekuja hapa nawatafuta watu. Najifa, dada niambie tu mimi nitakusaidia kutafuta. Sijui alinijibuje. Nikamwambia kuna mtu namtafuta anaitwa Pili au Gladi, umewaona? Unajua ni mtu amesimama, nilivyomuuliza hivyo kaniambia, "He, kwani mimi niko hapa najua watu wote wanakuja hapa?" Nikamwambia, dada basi yaishi. Mimi nimekuongesha tu kistaarabu. Mimi ungeniambia Pili yupi au nielezee yukoje, mimi ningekuelezea, lakini mimi ni huku naendelea kutafuta huku namwambia wewe. Alivyonijibu hamu yote iliniisha. Ndio hivyo hivyo ilitokea kwa Room of Jeans, nayo kuna wafanyakazi wake walikuwa wanajibu watu vibaya.
+255 742 24156.
Eti leo unamwona TikToker? Mshenzi kweli. Nikwambie yapi au tulia kaa kwa kutulia mtoto wewe. Mimi maisha yangu jamani siweke hadharani kwa sababu hii moja. Ukiweka maisha yako hadharani yanaendeshwa na mitandao ni mbaya sana. Kama huwezi kustahimili utatoka kwenye mfumo mapema sana. Ndio hivi mnaona kama Kiredio na Vi wanateseka jamani wale. Kikitokea kitu hata wako wote inabidi washangane hivi jamani, imekuwaje tena? Mbona nasikia mimi niko The Voice, mbona nasikia mimi niko kwa Salamu? Wao wenyewe wanabaki wanashangaa, wanachoka mimi. Thank you Miss Aglove, asante sana jamani, ameniambia na customer care nzuri. Naomba Mungu anisaidie niendelee kuwa hivi hivi mpaka mwisho. Jamani tunahudumia wateja wengi sana sasa hivi, lakini najitahidi kila mmoja nimpe customer care nzuri. Kinachoniangusha sasa hivi ni kimoja tu. Natamani hata ningekuwa na mabasi yangu nasafirisha mizigo yangu mwenyewe. Watu wa mizigo wa mabasi wanaongea vibaya. Yaani wewe unayetuma mzigo unakuongesha vibaya. Wewe afu ni wafanyakazi, maana sio tuseme wale sio mabosi, ni wafanyakazi. Kwa sababu ya mizigo, rotation ya mizigo mingi, booking ni nyingi, kwa hiyo wanakuwaga wana hasira, wanachoka, wanaongea vibaya. Ukienda kuchukua tena mzigo wako unaambia jamani wale wamenijibu vibaya. Nilikuwa naambia dada nikutumie kwenye usiri. Hapana, hao wananijibu vibaya. Jamani tunateseka. Asikwambie mtu. Yani watu wanaofanya biashara, kama uko mwenyewe kwenye biashara yako muombe sana Mungu au watreat sana, wape sana masomo wafanyakazi wako, kwa sababu hawa wanaongeaga vibaya sana. Yaani mimi mwenyewe ukiniongesha vibaya tu nilikuwa na nia kununua, kwa kweli mimi naondoka. Kwa sababu hela ni yangu, kwa nini nitese? Ndio maana tuna customer care nzuri. Lazima uwe na kama una biashara ni lazima uwe na customer care nzuri. Hiyo iko kote duniani. Huwezi ukaenda eti kwenye kampuni ya Wachina unanunua bidhaa wakakutreat vibaya. Jamani, masupplier wenyewe sisi wanatupokea vizuri. Wanakutreat jamani, wanakuambia I love you. Wanakutumia maua maua kama yote. Yaani wenyewe unaona kabisa da, jamani mbona huyu ananionyesha upendo hivi mpaka unanunua. Martha na mwanae siwaelewa kabisa.
La muamala eh. Ah, sawa.
My Martha, eti my Martha, Martha Mipaja na mwanae.
Haya, ngoja niangalie.
Kiukweli mimi kama wataendelea na bifu na kati wameshapatanishwa itakuwa ni uongo. Huyu mtoto anatakiwa akae tu aonywe, mamake naye aongee naye kwa sababu swala lilishafika kwa mkuu wa wilaya na lishasuluhishwa. Mkuu wa mkoa.
Katuma hela, anataka vijitebokata na masaji gani?
Sasa mtumie message mwambie aje WhatsApp.
Kasema kashatuma.
Basi ngoja nishuke hapa sasa hivi, nashuka jamani. Watesi hamna matajiri, tupumzike tu tuje kesho.
Kwani mwanye kweli ni mwanae kweli? Hapana, sio mwanawe wa kumzaa, ni mwanawe wa kukutana tu, wanaishi pamoja, wanasaidiana basi. Mpaka urafiki wako wao ushai kuleta kashalipia. Mpaka urafiki wao ushaleta taharuki. Nani kalipia? Tajiri gani hapa? Nani kalipia? Hii afu kama kuna mtu alipia, si nilisema anasema tunaenda na story gani? Mbona mimi sijaona hapa mkisema story ipi? Kibubu shilingi ngapi? Queen, kibubu hichi ni shilingi 25,000. Kibubu ni shilingi 25,000 wapenzi. Kinakusaidia wewe hata mwanao. Ni wewe tu kuweka kodi zako taratibu, au unawekeza hela zako kidogo kidogo. Jamani, kama hutaki kuwa unajua password, usiweka hela zako bila kuweka password jamani. Ni multi-purpose. Usiweke betri, lakini weka hela zako kupitia hapa. Ukiweka betri hela zako unaweka kupitia hapa. Hela za noti, hela za coin unaweka hapa. Sasa unaweza ukatumia hapa hela za noti na coin. Ila hakifunguki, hakifunguki kabisa kama hujaweka betri. Ukishaweka betri ndio unaweza kuweka password. Bei gani? Ni 25,000. Watu wanasema oh, nikiwa najua password si nitatoa mwenyewe. Jamani, kama unaweka hela hapa ujue akifunguki mpaka uje uhangaike uende beti kununua beti dukani ununue uweke. Ni bora ununue beti wakati unataka kutoa hela zako. Rudia Diamond na Aaliyah. Naomba wa Diamond. Ah, okay, sawa. J Divin nimemwona amesema turudie umbea wa Diamond. Okay. Na mimi mteja wangu akishalipia mimi napandisha wazimu. Jamani, nyie umbea huu niacheni. Ila umbea sasa tutafanyaje? Diamond nyie mnajua kwanza ni bosi wangu au mnataka kunigombanisha tu? Haya. Okay, jamani, wakati sisi tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tulikuwa tumefunga Wakristo pamoja na Waislamu, wote tumefunga. Jamani, ilikuwa ni Kwaresma na huku ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, zimekutana katikati hivi. Wakati sisi tuko bizo kufungia nchi, kufunga matatizo yapotee kwenye hii dunia, kufunga matatizo yapungue kwenye hii Dar es Salaam, lakini Big Simba la Masimba Dangote akasema aka nyie fungeni zenu Kwaresma, nyie fungeni zenu Ramadhani, mimi naenda kufunga ndoa na huyu binti Aaliyah, mtoto mzuri, mtoto mkali, mweupe. Jamani, aka Diamond anajuaga kuchagua jamani. Diamond anachagua vile vizuri vizuri waka. Jamani, ukiwa na hela aka chochote unachotaka unakipata. Sasa Diamond kamchukua Aaliyah, tuko katikati ya mfungo, mshika mkono, kampeleka kwa shehe yule yule shehe ambaye alikuwa amefunga ndoa ya yeye na Zuchu. Shehe anasema vipi tena bwana mkubwa? Shehe akasema okay, mke wa pili sawa. Nini pale mashahidi wawili tayari. Kamchukua bibie, wamerudi, wameenda kuenjoy maisha. Jamani, aka jamani nyie Diamond. Mimi nasema kumwamini Diamond. Ukiingia kwenye penzi la Diamond wewe mwenyewe umeataka bwana. Bwana yule ni kisiki cha mpingu, hakitetereki, hakitikiswi na chochote na yeyote. Akienda kwa Bi Khadija anasikia mama jamani, tunapendana mimi na mwenzangu tunapendana. Nakumbuka tena waliwahi kusema kwenye tashtiti, Bi Khadija aliwahi kusema alimfuata Diamond wakati anasikia wana date. Mbona nasikia kwenye mitandao ya kijamii mna date, mna date wewe na mwanangu mna date. Mimi nimemleta mwanangu kwa ajili ya kumsaidia kimuziki, au nimemleta mwanangu muwe wapenzi? Sasa nataka jibu moja nikiondoka hapa. Niondoke na jibu hili moja. Je, unampenda Zuhura au umpendi mwanangu? Muache aendelee na maisha yake. Mama kamaliza msemo, kasema Diamond, mama, naomba usiyasikie anaendelea mtandaoni. Mimi nampenda binti yako na niko tayari kuleta barua nimuoe kabisa. Kwa hiyo Diamond anafanya kuandaa barua, anafanya kuandaa nini ili amuoe Zuchu. Hajaiambia familia yake. Kwa hiyo kosa sio la Zuchu, kosa liko familia yake. Na ndo hivyo hivyo amefanya kwa Aaliyah. Kimya kimya kamchukua bibie Aaliyah. Najua familia yake inajua kabisa kwamba mwenetu yuko na Diamond. Imemchukua kimya kimya, amempeleka kwa shehe, wamefunga ndoa, mke wa pili tulia. Bado watatu na wanne na watano. Kumbe wanaishia wanne.
Bado watatu na wanne, kwa sababu yeye ni Muislamu na mimi Muislamu. Bwana raha, uwe na wake wanne kama una kipato. Mke mmoja wanasema wanaume hatoshi, kwa hiyo wakiwa wanasaidiana majukumu is not bad. Kwa hiyo kama uko kwenye maisha ya Diamond, Zuchu dadangu, naomba uvumilie yanayoendelea. Diamond ni kama shimo la taka, kila uchafu anatupiwa, kila takataka anatupiwa. Mimi siamini, sawa uamini, lakini mimi nakuja kuambia kama alipo lisemwalo lipo, kama alipo basi laja. Ndio hali ana mtoto jamani. Kuna kipindi hali alikuwa anaonekana ni mjamzito jamani, mbona watesi mnakuwa hamkumbuki? Ni kwamba hamkumbuki. Eti aniongeze mtesi anataka kuingia eti na mimi niwe mke wa tatu. Utaweza kumili vishindo vya bwana mkubwa yule? Leo ikiwa ni zamu ya Zuchu, ujue wewe uruhusiwi kupiga hata simu. Kesho ikiwa zamu ya Ali, mpaka uje ufikirie mke wa tatu leo jamani. Ka mimi acha nicheke mie. Watesi kumbe jamani, ile Watanzania jamani. Watesi wanaona Diamond mateso yote anawapa wanawake wake, lakini kuna mtu anataka aingie hapo hapo katikati. Sasa msiwe mnamlaumu kaka wa watu, mwacheni yeye kazi yake aje. Ana roho mbaya Diamond. Yeye ni penda penda na anampenda mwanamke wake, atakayempenda anamchukua, anamtunza, anamhudumia kwa kila kitu.